Bambo la Mtaa.
Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Karibu sana mtazamaji. Kipindi chetu cha leo kinajikita zaidi kuangalia zoezi la anwani za makazi linavyoendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na kama ambavyo unafahamu, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye yuko katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha zoezi hili la anwani za makazi. Kipindi chetu cha leo mtazamaji kitazungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Habari kutuambia namna ambavyo utekelezaji wa zoezi hili linavyoendelea. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Usitoke mtazamaji, kaa hapo hapo, mengi mazuri yanakuja.
Ndugu mwananchi, zoezi la kutambua anwani za makazi linaendelea nchi nzima. Shirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wako kutambua na kuweka jina la mtaa, namba ya nyumba na postcode ya kata yako kabla ya Mei 2022. Unaweza kutambua postcode yako kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. Pakua app ya NAPA kutoka Play Store au tembelea tovuti ya napa.mawasiliano.go.tz au piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha fuata maelekezo. Au tembelea www.tcra.go.tz/postcode. Postcode kwa maendeleo ya taifa letu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, kama ambavyo nimekuambia leo kipindi chetu kinakwenda kuangazia zoezi la anwani za makazi ambalo linaendelea nchi nzima kwa hivi sasa, na hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelita ni operation maalum kwa sababu linahitaji kila mwananchi apate anwani ya makazi itakayokwenda kumsaidia kupata huduma za kijamii. Kama ambavyo unafahamu zoezi hili ni muhimu kweli kweli, na kuelekea zoezi la sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kwenye line hivi sasa mtazamaji, nazungumza moja kwa moja na Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Habari. Habari za saizi Katibu Mkuu?
Njema kabisa Beni Mwanantala, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam tuko njema kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kabisa na kuchapa kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Habari za hapo Arusha?
Arusha ni kwema kabisa na tunaendelea na kazi.
Ndiyo. Hebu Katibu Mkuu, tuende moja kwa moja kwenye mjadala wetu ni kuhusiana na zoezi la anwani za makazi. Hebu tuambie zoezi kwa sasa linaendeleaje nchi nzima?
Zoezi linaendelea vizuri sana, na kwa taarifa tu ni kwamba tulikuwa tuna malengo ya milioni 11 hivi, lakini tumezidi makusanyo ya taarifa za anwani za makazi, sasa tumefikia zaidi ya milioni 12 ambayo inatupeleka karibu takriban 104%. Kwa hiyo uratibu umekwenda vizuri, lakini vile vile uhusikaji wa wananchi umekwenda vizuri, usimamizi wa wakuu wa mikoa, wakurugenzi, marasi, kila mmoja amefanya kazi yake vizuri, na sasa tunakwenda vizuri katika zoezi hili, na hivi karibuni tutakuwa tayari kabisa kukabidhi mfumo wa anwani za makazi, yani NAPA, kama ambavyo tulikuwa tumeahidi hapo awali.
Labda pengine tumepiga hatua gani katika mikoa ile ambayo labda hamasa ilikuwa ni chache, lakini kwa sasa tunazidi kusonga mbele?
Kwa kweli kutokana na ziara mbalimbali ambazo viongozi wamezifanya, lakini pia vile vile kutokana na commitment ambayo wakuu wa mikoa wameiweka, sasa hivi zoezi linakwenda vizuri kabisa. Mikoa kwa mfano kama Tanga, Dar es Salaam na kwingine, makusanyo ya anwani za makazi na kuweka katika mfumo yanakwenda vizuri. Tunaona vile vile hatua katika uwekaji wa vibao nao unakwenda vizuri, vya mitaa, lakini vile tumeona nyumba zimeendelea kuandikwa namba, na sasa kwa kweli tunaona hatua katika utekelezaji wa operation hii uko vizuri, na sisi tunaendelea kusimamia na kuratibu vizuri sana.
Hebu turejee katika ziara ambayo Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye amekuwa akiifanya kutembelea mikoa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha zoezi hili la anwani za makazi. Ziara hii imezaa matunda kiasi gani, Katibu Mkuu?
Ziara hii imezaa matunda makubwa sana na kwa kweli tunafurahi sana. Tutoe mfano tu kama mkutano ile mkoa wa Tanga ambao ulikuwa takriban mkoa wa mwisho, lakini sasa hivi umekwenda hatua kubwa sana sana, umezidi zaidi ya 85%. Wakati tunakwenda ulikuwa chini ya 12% hivi, lakini sasa umefika zaidi ya 87% una katika makusanyo ya anwani za makazi. Kwa hiyo kwa kweli hatua ni kubwa, Na tutaendelea kufanya ziara mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mahali, kila mmoja anashiriki katika zoezi hili na kulifanya liwe na mafanikio.
Labda kwa juhudi hizi zinazoonyeshwa na viongozi wa ngazi za juu kabisa kwamba tuna matarajio ama matazamio ya kumaliza kabla ya tarehe iliyopangwa.
Hiyo ni hakika kabisa, na kama nilivyokueleza hapo awali tumefika zaidi ya asilimia 11, asilimia 100. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mtu amefikiwa isipokuwa maeneo machache, na wale ambao bado hawajapata namba za anwani zao watazipata kupitia serikali zao za mtaa, kwa sababu majina yatabandikwa katika ofisi za serikali za mtaa na wao wataenda kufanya uhakiki, na sisi vile vile tutafanya uhakiki, lakini vile vile tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi kujua kwamba anwani yake ni hivi, kwa sababu ni jambo rahisi sana kujua ni anwani yako. Lakini vile vile ukiingia kwenye mtaa, mtaa unapoanzia, maana yake ni kwamba namba ambazo au nyumba ambayo iko upande wa kushoto ni nyumba namba 1, ambayo iko upande wa kulia ni nyumba namba 2. Na katika mtaa huo maana yake ni kwamba nyumba ambazo ziko upande wa kushoto zitakuwa namba witiri, lakini vile ambazo ziko upande wa kulia zitakuwa namba shufa. Kwa hiyo ni rahisi sana kufahamu namba katika mtaa. Na kwa hiyo mwananchi yote anaweza kujua kwamba kiwanja changu ni namba ngapi au nyumba yangu ni namba ngapi.
Sawa, Katibu Mkuu, tunaelekea mwishoni mwa mahojiano yetu. Hebu tuambie NAPA ni nini kwa mwananchi ambaye anaungana na sisi kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Pengine NAPA ni nini?
NAPA ni mfumo wa kidigitali ambao unamwezesha mwananchi kujua anwani yake ya makazi, lakini vile kuitumia. Kwa mfano, namna ya kujua kwamba hoteli ziko wapi, hospitali ziko wapi, vituo vya polisi viko wapi, huduma mbalimbali za serikali ziko wapi. Kwa kupitia mfumo huu inakuwa ni rahisi sana mtu kusema kwamba anataka kwenda mahali fulani na kuweza kufika mahali hapo kwa kiongozwa na mfumo wetu huu. Hivi karibuni tutaukabidhi, lakini vile tutaruhusu wananchi kuweza kuutumia na kujua kwamba huduma mbalimbali zinapatikana wapi. Kwa hiyo ni mfumo wa kisasa kabisa. Wengi walikuwa wanatumia Google Map, lakini Google Map haiwezi kujulisha kwamba duka la mtu fulani liko mahali fulani, lakini kupitia mfumo huu utaweza kujua kwamba duka liko mahali gani, ofisi ya serikali ya mtaa iko mahali gani, hospitali iko mahali gani, zahanati iko mahali gani, na kwa jumla kupata huduma za kijamii kama ambavyo wananchi wanavyozihitaji.
La mwisho kabisa, unawaambia nini wananchi katika mikoa mbalimbali ambapo zoezi hili linafanyika, Katibu Mkuu?
Washiriki katika zoezi hili, na kwa kweli kama ambavyo amekuwa akisisitiza Mheshimiwa Waziri wetu kwamba anwani za makazi ndio ujanja na ndio uchumi wa kidigitali.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana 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 kwa muda wako.
Asante sana Beni Mwananza.
Asante sana. Naam, mtazamaji, huyo ni Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Habari ambaye tumezungumza naye mengi mengi mazuri kuhusiana na zoezi hili la anwani za makazi.
Anwani za makazi ni nini? Anwani za makazi ni utaratibu ambao humfanya mwenye anwani aweze kujitambulisha kwa namba ya nyumba, barabara au mtaa anaoishi na kwa kutumia postcode. Postcode ni namba ya kiposta inayotambulisha eneo. Je, upi ni utaratibu wa uwekaji wa anwani za makazi, namba za nyumba, majina ya mitaa na barabara? Ili kutoa jina la barabara au mtaa, yafuatayo yazingatiwe. Mtaa utashirikisha wadau wote wa eneo husika, hususan wakazi wa eneo hilo. Utaratibu utaanzia katika ngazi ya mtaa, kitongoji na kuendelea katika ngazi ya kijiji na kata. Majina ya mtaa yatawekwa mwanzo na mwisho wa mtaa. Barabara au mitaa yenye majina yanayofanana lakini ina hadhi tofauti katika halmashauri moja yafaa iepukwe ili kuondoa usumbufu. Katika uwekaji wa namba kwenye nyumba, nambari za nyumba zinapaswa zionekane kwa uwazi kutoka pande zote za barabara. Anwani za nyumba zilizotenganishwa zitagawiwa kwa mfuatano wa nambari witiri katika upande wa kushoto na nambari shufwa katika upande wa kulia wa barabara au mtaa. Mabadiliko yoyote yanaweza kufanywa iwapo mmiliki ataomba kutumia nambari kubwa zaidi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Habari, sasa tumerejea hapa Dar es Salaam na nilikuambia kwamba nipo katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji ambaye atakwenda kutuambia pia kwa Dar es Salaam zoezi linavyoendelea. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameliita ni operation maalum Kwa sababu lazima litakwenda kumsaidia mwananchi kupata huduma za kijamii. Yaani huduma zinakwenda kuwa rahisi kupatikana kwako wewe mwananchi, huduma za kiafya, huduma za kijamii, mambo mbalimbali yatapatikana kupitia anwani za makazi. Na ukumbuke kwamba kufanikiwa kwa zoezi hili la anwani za makazi ndio njia nzuri ya kupelekea sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 iweze kufanikiwa, na ndio ukweli huo. Sasa mkurugenzi, hebu tuambie, Dar es Salaam wafanyabiashara wapo wengi sana na ndio sura ya nchi. Waambie Watanzania wakazi wa Dar es Salaam umuhimu wa zoezi hili kwa wafanyabiashara hasa sasa ni nini?
Kwa kweli, kwa umuhimu wa wafanyabiashara, kama mnavyofahamu sasa hivi kuna biashara zinaitwa biashara mtandao. Unaweza ukanunua mizigo yako kwa mfano Dubai, China, wapi, ukaandika anwani physical, tunaita physical address, anwani ambayo unapatikana. Itakuja kwa mfano zile barua za invoice ambazo zinaletwa, zitaletwa mpaka mlangoni. Hata kama ni mzigo utaletwa mpaka mlangoni. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara, lakini hata kama biashara zetu hizi za ndani, biashara za mtandao, unaweza kumwagizia mtu mzigo ukatoka Mwanza, kwa mfano samaki inaweza kutoka Mwanza ukaja mpaka Dar es Salaam na ikaja mpaka mlangoni kwako. Unaweza kununua shati, unaweza kununua kitu chochote unachonunua. Kuna sasa hivi hizi barua inaweza kuja kabisa mpaka mlangoni, tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi, lakini wao wenyewe pia kama umeweka duka lako mtaa wa Mkunguni na Kipata, hiyo unaweza ukamwagiza mtu akaja kwamba mimi biashara yangu iko nyumba namba 5. Kwa hiyo anakuja physically kununua hiyo biashara yako ambayo iko nyumba namba 5, tofauti na ilivyokuwa zamani.
Mkurugenzi, tumetoka ndani tumezungumza mengi, na hapa nje pia tunashuhudia ofisi yako ipo katika mtaa wa
Mtaa wa Mission namba 1, nyumba namba 1, mtaa wa Mission. Yeah.
Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anataka huduma katika ofisi yako, akipita hapa aulizie tu
Mtaa wa Mission nyumba namba 1. Atakuwa amefika ndani ya ofisi ya jiji la Dar es Salaam. Asante sana.
nini wito wako unatoa kwa wananchi kwa ujumla kuhusiana na zoezi hili?
Mimi kwa kweli nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa jiji langu la Dar es Salaam kwamba kwa kweli anwani za makazi ni kitu muhimu sana sana. Kwa mfano mtu kama anaumwa anaweza kumwelekeza mtu mwenye ambulance, akamwelekeza kwamba bana, nyumba yangu unatakiwa uje unichukue nyumba namba 1 mtaa wa Mission, na moja kwa moja ambulance ikitoka huko. Au kwa mfano hata kama kuna ajali ya moto, kama moto unaungua mtaa wa Mission nyumba namba 1, ana uwezo wa kuelekeza fire kwamba bana, nyumba inayoungua iko namba 1 mtaa wa Mission, kiasi kwamba sasa fire wakija huko watakimbia moja kwa moja kuzima moto eneo ambalo ni husika, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba unaelekeza pita hapa, pita kulia, pita kushoto, ambayo kwa kweli ilikuwa sio sahihi sana.
Mkurugenzi, nikushukuru sana na asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, huyo ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri, ambaye ametuonesha kuhusiana na umuhimu wa zoezi hili la anwani za makazi ambalo linasimamiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tuko pamoja na wapo wengi tutazungumza nao.
Anwani za makazi ni nini? Anwani za makazi ni utaratibu ambao humfanya mwenye anwani aweze kujitambulisha kwa namba ya nyumba, barabara au mtaa anaoishi na kwa kutumia postcode. Postcode ni namba ya kiposta inayotambulisha eneo. Je, upi ni utaratibu wa uwekaji wa anwani za makazi, namba za nyumba, majina ya mitaa na barabara? Ili kutoa jina la barabara au mtaa, yafuatayo yazingatiwe. Mtaa utashirikisha wadau wote wa eneo husika, hususan wakazi wa eneo hilo. Utaratibu utaanzia katika ngazi ya mtaa, kitongoji na kuendelea katika ngazi ya kijiji na kata. Halmashauri ndiyo chombo cha mwisho chenye wajibu wa kuidhinisha orodha ya majina ya barabara au mitaa itakayotumika katika maeneo husika. Uamuzi huo unatolewa kupitia baraza la madiwani. Halmashauri zinaweza kupanga kuipa mitaa au barabara nambari badala ya majina. Kwa mfano, barabara ya kwanza, barabara ya pili na kadhalika. Majina ya mtaa yatawekwa mwanzo na mwisho wa mtaa. Majina ya mitaa au barabara ndani ya halmashauri moja hayapaswi kujirudia. Barabara au mitaa yenye majina yanayofanana lakini ina hadhi tofauti katika halmashauri moja inapaswa kuchukuliwa kuwa ni majina yaliyojirudia. Kwa mfano, barabara ya Sam Nujoma na mtaa wa Sam Nujoma Yafaa iepukwe ili kuondoa usumbufu. Katika uwekaji wa namba kwenye nyumba, majina ya mitaa na barabara, vitumike vibao vyenye maandishi yasiyofutika kwa urahisi. Nambari za nyumba zinapaswa zionekane kwa uwazi kutoka pande zote za barabara. Anwani za nyumba zilizotenganishwa zitagawiwa kwa mfuatano wa nambari witiri katika upande wa kushoto na nambari shufwa katika upande wa kulia wa barabara au mtaa. Namba ya nyumba iwekwe eneo la wazi lisilokuwa na kizuizi chochote cha uonekanaji wake. Iwekwe juu au karibu na mwimo wa mlango wa mbele ya nyumba. Mabadiliko yoyote yanaweza kufanywa iwapo mmiliki ataomba kutumia nambari kubwa zaidi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, tunazungumza na Watanzania kuhusiana na zoezi hili la anwani za makazi. Kama ambavyo nilikujuza, tunaendelea kuzungumza nao. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Ramadhani Hassan Mlanzi.
Ramadhani, hebu tuambie, zoezi hili la anwani za makazi ambalo limeletwa na Mheshimiwa Rais unalizungumziaje kwanza?
Mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni zoezi safi na ni zoezi ambalo linaweza likatutambulisha maeneo yetu hata kesho na kesho kutwa tukawa tuna shida labda kuunguliwa na moto, umeona, ikawa rahisi kuwaelekeza fire sehemu tulipo, labda uvamizi wa ujambazi, umeona. Lakini pia limetusaidia sana sisi kama bodaboda, umeona, katika sehemu hizi ambazo tunazopaki, umeona, tunakuwa rahisi zaidi kumpeleka abiria sehemu husika kwa urahisi zaidi. Yeah.
Na nini unawaambia pengine Watanzania kuhusiana na zoezi hili ambalo Mheshimiwa Rais kalianzisha?
Kikubwa zaidi tumuunge mkono na tufanye jitihada makazi yetu yatambulike zaidi, sababu ni jambo zuri sana.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na zoezi hili la anwani za makazi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mama yangu yuko hapa. Karibu sana mama. Karibu sana mama yangu. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mwanaidi Bakari Kigoda.
Mwanaidi, hebu tuambie kuhusiana na zoezi la anwani za makazi, unalielewaje?
Kwa kweli mimi nalielewa vizuri sana. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe mmoja wapo nyumba yangu nimepata namba. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Ili zoezi liendelee, ni zoezi zuri zuri zuri. Kwa kweli tumefarijika wananchi. Ndio hivyo.
Unafikiri kuna umuhimu gani wa kupata mwananchi anwani ya makazi?
Umuhimu ujulikane na wewe katika serikali ya Tanzania ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, kwamba wewe ni Mtanzania, una anwani yako, una ya makazi, namba yako inasomeka. Hata ukiwa na matatizo yoyote haraka sana, hata ukipiga simu askari, jamani mimi namba yangu 15 nimevamiwa au kuna tatizo limetokea, haraka sana maaskari wakaja katika kuondoa uhalifu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu, aendelee na moyo huo huo wa wananchi wake.
Na lipi unawaambia Watanzania kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea kwa sasa?
Watanzania watoe ushirikiano kwa wale ambao wanaoandikisha majengo hayo, watoe ushirikiano wanapokuja, ni watu wazuri kwa umoja na watoe ushirikiano vizuri sana ili jambo liendelee, maana yake tumefarijika kwa kweli.
Nakushukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Naam, mtazamaji, tunazungumza bado, ninaye mwingine yuko hapa, tunakwenda kuzungumza naye. Huyu anaitwa Ali Mikoi maarufu kama Kisugu. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Ndio. Hebu tuambie, ukisikia zoezi la anwani za makazi unaelewa nini?
Kwanza mimi nafikiri ni jambo jema, pia ni jambo zuri kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwanza anwani ya makazi naweza kusema kwamba ni mfumo ambao unatutengenezea Watanzania kujuana duniani kote kwa uwepesi. Pia ni mfumo ambao unatupelekea kutengeneza mawasiliano kati ya ndugu zako uliokuwa nao Tanzania, uliokuwa nao mikoani, unajua, kwa sababu kwamba hapo mwanzo tulikuwa na ugumu sana kuwasiliana, kwa sababu sasa hivi anwani ya makazi itatuletea nafasi kwa karibu zetu karibu zaidi. Lakini pia ni mfumo ambao mimi nafikiri kwamba unatengeneza vizuri usalama wa Tanzania, unajua, kwa sababu kwanza mfumo wa makazi kwa maana yake kwamba usahihi unaweza kusema ni daftari ambalo la kujuana kuanzia serikali za mitaa ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa sababu leo hii Watanzania kutokana na mabadiliko ya kidunia lazima tuingie katika mifumo hii, kwa sababu ndio mifumo sahihi kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Leo kuulizwa Beni Mwanantala anakaa wapi, haya mambo yamepitwa na wakati. Inatakiwa mtu anaingia kwenye system, anaangalia Beni Mwanantala anakaa wapi, yuko mtaa gani, yuko nyumba namba ngapi, kwa hiyo anafika. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hata kiusalama kwa raia limekuwa jambo zuri, unajua, kwa sababu kwamba ila kitu ambacho kikubwa maoni yangu Kwa wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na watu wengine, lazima tuboreshe mitaa yetu ikae katika sehemu sahihi ili iweze mfumo wa kuweza kufikika uwe sawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna majanga ya moto. Unapoweka katika mitaa kuwa sawasawa, maana yake kwamba hakuna njia magari ya kupita, itakuwa shida kupita.
Kuna njia magari ya kupita.
Kwa hiyo kwamba tunapotengeneza barabara zetu vizuri, tukatengeneza anwani za mitaa vizuri, mimi nafikiri kwamba msaada itakuwa ya aina nyingi sana.
Hebu niambie mtaani kwako wewe, hawa walipofika kwa ajili ya kuja kuweka namba kwenye nyumba zetu, lakini pia majina ya mitaa, wewe walipofika mtaani kwako vipi, walifanikiwa?
Mimi kwangu walifanikiwa na kwa sababu kwamba tumepata elimu ya kutosha anwani ya makazi, maana yake tulitoa ushirikiano mkubwa kwa wale vijana ambao waliopewa hiyo kazi. Binafsi kwamba siku hiyo lazima niseme ukweli kwamba mimi nilivunja hata kazi ya kuja mjini. Nilisema siwezi kuondoka kwa sababu ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi. Mimi kama baba mwenye nyumba nikalazimika kwamba kuwepo, nikashirikiana nao, nikawapa ushirikiano hali ya juu. Kwa kweli kwangu nilipata faraja sana.
Na Mheshimiwa Rais ameita kampeni hii ni operation maalum kwa sababu anajua ina umuhimu kwa kila Mtanzania kupata huduma za kijamii. Kwa mfano, nyumba yako inawaka moto, unawaita watu wa fire. Kampeni hii ya Mheshimiwa Rais unaizungumzia vipi?
Kwanza tumpongeze mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana. Tunasema watoto wa mjini anaupiga mwingi sana mama. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba lazima tumpongeze na lazima kama Watanzania tuweze kumpa support kwa sababu ni jambo jema. Yeye anafanya kwa niaba ya kwetu sisi, sio anafanya kwa niaba ya kwake kama rais, anafanya yeye kwa niaba ya kwetu sisi kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hivi sasa. Kwa hiyo mimi naomba sana Watanzania ni kuweza kumpa support katika hili, kuwapa support vijana wake ili kuhakikisha kwamba hili zoezi linakuwa endelevu na linafanya kwa 100%.
Kisugu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunazungumza na Watanzania wengi. Bana, karibu sana bana. Karibu sana bana. Tuko na Watanzania. Mambo vipi bana?
Safi, hali zaidi.
Safi kwa mese.
Kwa mali zaidi.
Bana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Juma Salum Maundi AK Chugo.
Chugu, hebu tuambie kuhusiana na zoezi la anwani za makazi linaloendelea hivi sasa. Unalizungumziaje? Ukisikia anwani za makazi unaelewa nini wewe?
Ninavyoelewa anwani ya makazi inarahisisha kwamba utambuzi wa sehemu husika. Ina maana kwamba kwa mfano ikitokea emergency yoyote, mfano kama mimi naishi Chanika, namba yangu ya kodi ya makazi hiyo ni namba 46 mtaa wa Gogo Chanika. Ina maana kwamba ikitokea emergency yoyote ni rahisi kuwapa taarifa hata polisi, bwana tumevamiwa hapa mtaa wa Gogo namba 32. Hawa wanaoendelea sasa vijana wa nani wa nini hawa wa Panyarodi.
Panya Road.
Ni rahisi kuwatambulisha serikali kwamba jamani tumevamiwa, tupo namba 48 mtaa wa Gogo. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoiona ina manufaa makubwa na imechelewa, itakiwa ije mapema sana sana sana. Yaani hapa ilipo imechelewa kabisa. Itakiwa ni miaka mingi 90 huko. Sisi wakati umri unafika tayari tushafika. Lakini hii tuliona mapema, ilikuwa kwa Tandika. Mimi nimekulia Tandika, mtaa wa Kitunda namba 32. Kule imeanza nimeikuta, nimesoma kule mimi, lakini hii kwetu hii mitaa mingine mingine imechelewa. Lakini tunashukuru serikali ya mama hii imeturahisishia, imefika na mwisho wake itatuletea manufaa mbele ya safari.
Una lipi la kuambia Watanzania wengine kuhusiana na zoezi la anwani za makazi linaloendelea kwa sasa?
Mimi naonelea ni kwamba tushirikiane, wale wanapokuja wale vijana ambao wa kuandika zile namba, basi tuwe pamoja nao, tuwape ushirikiano kiasi kwamba yani sio tuwe wakali kwao, tuwaulize. Na pia na wale ambao wanatoa zile namba wasiwe wakali, wanapoulizwa maswali wawe na ushirikiano pia, kwa sababu tunawasumbua wengine, sisi hili swala ni geni kwetu. Kwa hiyo inafikia kwamba tunaulizwa maswali mengi, na wao pia watoe ushirikiano na sisi pia tutoe ushirikiano.
Ndugu mwananchi, zoezi la kutambua anwani za makazi linaendelea nchi nzima. Shirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wako kutambua na kuweka jina la mtaa, namba ya nyumba na postcode ya kata yako kabla ya Mei 2022. Unaweza kutambua postcode yako kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. Pakua app ya NAPA kutoka Play Store au tembelea tovuti ya napa.mawasiliano.go.tz au piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha fuata maelekezo, au tembelea www.tcra.go.tz/postcode. Postcode kwa maendeleo ya taifa letu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Kipindi cha leo kimeangazia kuhusiana na zoezi la anwani za makazi linavyoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tumeweza kuzungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Habari ambaye ametuelezea utekelezaji wake kitaifa linavyoendelea, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri ametueleza na wananchi nao umewasikiliza. Hapana shaka malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumfanya kila Mtanzania apate huduma za kijamii kwa urahisi kupitia zoezi hili yanakwenda kutimia. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.